Kundi la vijana ni nguzo muhimu katika taifa lolote linalohitaji maendeleo hapa duniani. Vijana hawa wakitumika kikamilifu katika taifa lao, litakuwa ni rahisi kwa taifa hilo kupata maendeleo ya haraka, na inapokuwa ni kinyume chake huwa ni ndoto.
Vijana wenzangu, tusikubali kurithi nongwa, tusikubali kurithi magomvi ya watu, tusikubali kurithi matatizo yatakayokuja kutuletea tuangamie huko tunapoelekea, matatizo yasiyokwisha makusudi ya migogoro ya ardhi.
Katika hatua nyingine, suala la ushoga, ulawiti pamoja na ubakaji hapa Kiteto likatajwa kuwa ni tatizo la kushughulikiwa.
Yaani sasa hivi ukizaa mtoto wa kike haupati shida kama sasa hivi ukizaa mtoto wa kiume. Unaanza kuwaza kitakuwaje, itatokea nini. Kwa hiyo nawasihi sana kina mama tukawe na malezi bora, tukawafundisha watoto wa kiume vizuri zaidi.
Wakiwa katika mkutano wa wananchi wa eneo la Olengasho, kijiji cha Kimana, suala la migogoro ya ardhi likaibuka.
Wafugaji wametugeuza, tumekuwa shamba la bibi, wanarudi kutuchungia mazao yetu. Hatuna sehemu ya kwenda kusimamia, kushtaki wala kujieleza kama tunavyojieleza.
Anaingiza ng'ombe katikati ya shamba, alafu unaenda unamwambia, jamani, mifugo yako imeingia shambani kwangu, njoo uje uangalie uharibifu. Haji.
Au nepuonunui aen tenewueji pee kiponunui aibung'.
Hiyo ng'ombe anafungia mti na mwenye ng'ombe akija kufuatilia zile ng'ombe kusikiliza tatizo.
Migogoro hii ikafanya mwenyekiti wa CCM Kiteto Hassan Losioki kutoa msimamo wa chama hicho, huku katibu wa CCM Dennis Mwita akaeleza jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tumekubaliana na serikali yetu ya wilaya ya Kiteto na tumeiagiza kuanzia mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 10, kwa sababu kila mwaka unapofika kipindi cha kilimo ndio migogoro ya wakulima na wafugaji inaanza. Tafsiri yake ni kwamba serikali haijawahi kumaliza mgogoro huu. Sasa tumeona njia nafuu au njia nzuri ya kumaliza mgogoro huu ni kwenda kusimamia haki. Tumekubaliana kati ya mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10 ndio kipindi pekee tutakachokwenda kumaliza migogoro hii ya ardhi.
Pigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Anajitahidi sana kuhangaika na changamoto za Watanzania. Na kwenye hili tuwapongeze sana akina mama, kwa sababu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan amewaheshimisha wanawake na tumetambua, ulimwengu mzima umetambua wanawake wanaweza.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.